Yaani huyu mwanafunzi nimwambiaje na mzazi anakuja peke yake. Hii ni shule au?
Shikamoo mwalimu.
Marahaba. Huyu ndo mzazi wako?
Eh, mzazi wangu nimemleta hapa aje kusikiza kesi yangu.
Mzazi wako mwanafunzi?
Eh, aliachaga shule kipindi cha corona, kwa hiyo amekuja hapa kusikiza kesi yangu haraka haraka naye aende shuleni kwa mwalimu asiye akapiga.
Uzingatie muda mwalimu, aki kule naweza taka chafu.
Bwana nipelekesha mzazi wako afu mwanafunzi eti zingatia muda. Mama, ni kazini kwangu unajua afu.
Taratibu ni mwalimu huyu. Mwalimu wa nidhamu.
Kwanza mama uko darasa la ngapi?
La pili.
La B mbona unaitwa la pili B?
La pili B. Wewe?
La tatu.
Mama la pili B, mtoto la tatu.
Eh,
Eh, ananifundishaga huyu hesabu nini.
Mwalimu wake
Toba.
Eh.
nampiga hadi makofi akikosea.
Makozi.
Sasa mama sikiliza, unajua kwani nimekwambia huyu nimemwambia mwanao na mzazi? Ni kwa sababu mtoto wako huo umri darasa la tatu hajui kuhesabu 1 mpaka 20 anashindwa.
Eh.
Mwalimu, juzi mbona nilifikisha hadi 19.
Kwa hiyo unaposema unamfundisha mama yako unajiuliza unamfundishaga nini?
Hata ananipiga mpaka makonzi kumbe haelewi.
Ah. Sasa sikilizeni. Kwa sababu wewe una makosa mengi umeyafanya, tumekwambia utafute mzazi ili mzazi tuongee naye aishe. Kwa sababu na mzazi wako naye ni mwanafunzi, basi adhabu zako mtazifanya na mzazi.
We mwalimu, yaani mimi
Usikaripie.
nifanye kazi za shule hii, afu adhabu za shuleni kwangu nani afanye? Mwalimu utanisamehe.
Mama! Mama! Mzazi wangu kaondoka.
Wewe sikiliza. Sasa hivi simtaki mzazi wa kike, namtaka baba yako.
Ah, sasa baba cha pombe muda wote.
Kwa hiyo familia yenu ipoje?
Wewe akisikia mwalimu, ngoja nikupe hela nikukodi wewe uwe kama mzazi wangu.
Yaani mimi kama mzazi tena? Ili uweje?
Sasa atanitetea nani?
Mimi nikutetee tena?